Alright, mpenzi mtazamaji, kama kawaida yangu tu, kumbuka haya ni matokeo ya moja kwa moja. Hakika siku ya leo kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu ameweza kunijalia tu nimeweza kufika katika kaunti ya Elgeyo Marakwet na katika sherehe ya siku ya leo unaweza kuona tu vile watu ambao ni majirani, marafiki wameweza kufika kuhakikisha ya kwamba sherehe ya siku ya leo ambayo ni harusi inaendelea tu kwa njia inayostahili. Kwa sasa wanatayarisha ukali, kutayarisha kusonga, yote tu ina ya bora uweze kuelewa, kutayarisha kusonga, wanasonga ukali, na ni vizuri tu nikaweze kuhakikisha ya kwamba unaona matukio kama haya moja kwa moja na utakuwa unafurahia sana. Kumbuka tu uko tu pale kwa kutufuatilia kwa mtandao wetu tu kama kawaida, kwa kuandika jina Dr. LJ Media. Nami mwenyewe wakati unaniita tu Omwana wa Enoch, hawezi kuwa unakosea. Kumbuka siku ya leo ni matukio ya moja kwa moja. Vyakula viko mahala hapa, nduku wameweza kutayarisha vyakula na ni vizuri tu sana. Labda nitakuwa napata tu pia fursa ya kuongea na mmoja wa ndugu hawa, labda akaweze kutueleza tu vile mambo yalivyo, vile wanasonga chakula kama hiki na matarajio yao kwa mambo kama haya yanakuwa gani, na itakuwa ni vizuri sana. Labda ndugu, kwa kitoko tu kidogo tu ndugu, tumia maiki yetu tu.
Asante sana.
Yes. Uko hapo unaona unasonga chakula iko namna gani?
Niko naandaa chakula asubuhi tukijitayarisha kuandaa hii chakula ya sherehe ya mtu wetu Willy.
Songa tu hapa tujumuike nayo pamoja tu, ndipo mtazamaji akaweza kutuona vizuri. Kumbuka mpenzi mtazamaji, huyu ni ndugu wa mojawapo wa wapishi.
Yes.
Mnasonga chakula.
Tunasonga chakula, tulianza saa 11 asubuhi.
Mlianza labda saa ngapi? Matayarisho na matarajio yenu kama wageni wangapi?
Wageni kama 2,000.
2,000. Kwa hivyo mmejiandaa vilivyo. Kwa ule ambaye anatazama tu, unaweza mweleza nini?
Tumejiandaa vilivyo. Tumeweza mweleza mwenye anatazama karibu kwa chakula ama kwa hii sherehe ya harusi.
Akaribie chakula. Iko nyama.
Iko nyama, nyama ya mbuzi, ng'ombe, hayo ukali ya mahindi, wimbi, michele.
Kwa hivyo kwa mtazamaji unamwambia mgeni ambaye ni mwana Enoch atakuwa anakula nyama gani?
Atajichakulia tu nyama ya mbuzi. Juu.
Atajichakulia. Yaani mimi mwenyewe nitajichakulia.
Unajua sasa hii si wakati kama hii sasa kuna mwenye akuli nyama ya ng'ombe na kuna hapo sasa ndio kuna maneno.
Aha. Sasa hapa mtu choice yake.
Choice yako sasa. Kama hautakula ya mbuzi.
Utamu wa sherehe, utamu wa sherehe. Labda kwa ule ambaye anasema hawezi andaa sherehe kama hii, unaweza mwambia nini? Kwa ule anahofia na sherehe kama hii, unaona watu wamefika kukula, kufurahia, unaweza mweleza nini?
Naweza kueleza sherehe pika uchuane kwa uchuane kwa macho na ukule.
Watu wakule. Asante sana. Labda ulisema majina nani?
Mimi naitwa Hilary Yano.
Hilary.
Yeah.
Asante sana Hilary. Asante sana mpenzi mtazamaji, hayo ni baadhi tu ya matokeo ambayo nitakuwa nahakikisha tu ya kwamba unayapata tu moja kwa moja. Mnasemaje leo wazee? Hii ni kazi tu. Mimi nimeweza tu kusema ni vizuri niwafikie pia. Nikaone vile mnatengeneza baadhi ya vyakula ambavyo tutakuwa tunakula siku ya leo. Hii sasa ni nyama ya mbuzi, ya ng'ombe? Hii ni mbuzi ama kondoo? Kwa mara mingi ni mbuzi ndio huwa inachinjwa katika sherehe kama hizi, mbona si kondoo?
Najua mbuzi na zingine ni dawa.
Mbuzi ni dawa.
Dawa. Na inakuwa ina matao ile ya kienyeji.
Oh, kwa hivyo nyinyi huwa mnafurahia kula mbuzi.
Kula mbuzi.
Kondoo ama mbuzi?
Mbuzi.
Mbuzi. Kwa hivyo leo mmechinja kama mbuzi ngapi?
Chinja ine.
Nne. He. Na hii yote watu watakula wamalize?
Wote. Plus ng'ombe huo.
Wa. Sherehe iko hapa. Hiyo ni nyama gani sasa? Hii ni nyama gani?
Liver.
Liver. Liver. Inakuwa na liver kubwa kama hii? He. Mtakata kidogo mimi nibeba ama nitakulia tu hapa?
Utakulia hapa.
Mtaruhusiwi kubeba? Hey. Wa. Hii nyama nzuri sana. Umesema mnachinja hii kwa sababu huwa inakula matawi na inakuwa na dawa. Oh, vizuri sana, vizuri sana.
Kumbuka tu mpenzi mtazamaji, matokeo kama haya nasema tu ni vizuri unayapata tu moja kwa moja kwa ndugu hao ambao wameweza kufika kuhakikisha kwamba sherehe ya siku ya leo hakika ni sherehe nzuri, sherehe ambayo watu watakuwa wanafika na kusherekea na kusherekea na kukula na kunywa. Hakika mwaka huu umekuwa tu mwaka wa kusherekea na watu wamekuwa wakisherekea, watu wamekuwa wakisherekea. Nami kama mwana Enoka pia ninasherekea. Wakati nafika mahali kama hapa nasherekea. Useme si umesikia nimeweza kuagiza. Nimeweza kuagiza. Labda wangenipea kidogo nipepe, wamesema mwana Enoka utapepea tu kwa tumbo. Nasema asante sana, asante sana, asante sana tu. Asante. Mnaendeleaje? Hii sasa ni style gani? Style ya kuchinja. Hii ni mbuzi ama ni kondoo? Ni style gani hii sasa? Ama inafungwanga tu hainanga style? Inachinjwa tu kama ng'ombe.
Hii ni style yake.
Ng'ombe haifungwi.
Ng'ombe hawezi funga kwa mti. Ng'ombe ni chini.
Pale.
Yeah?
Ni matawi pale.
Oh, ng'ombe ni matawi. Lakini kama ni mbuzi ipande mti.
Mti.
Ai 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 ai. Sasa Oh.
Inatumia kimila. Yo, sawa.
Ni kimila? Hii ni kimila tena? Maneno ya kuchinja mboka tupate mboka tena nyama iko na kimila. Kimila gani sasa?
Kwa maana yake ng'ombe huchinjwa siku moja kama jana, ng'ombe hawezi chinjwa leo.
Oh, ng'ombe huchinjwa kabla ya sherehe. Lakini mbuzi sikio hiyo tu.
Hiyo hiyo.
Okay. Hiyo ni vizuri sana. Kwa hivyo hii ni nyama yenye mtakuwa mnanipea kidogo ama mimi nitapepea kwa tumbo tu? Najua nimeambiwa eh?
Kwa tumbo mpaka utosheke.
Mtu haruhusiwi kufungiwa yake aende naye.
Hapana.
Tena ni kimila. Vizuri sana. Asante sana, asante sana. Asante sana, asante sana, asante sana. Mbuzi. Hey, mlichinja mbuzi ngapi?
Hata 20 yuko nini?
Tunataka kula mpaka usahau area yako.
Eh?
Watu wakule washibe.
Mnataka nitakula mpaka nisahau area? Nisahau area yenye nimetoka ama nisahau area hii?
Yenye unataka.
Ni vizuri sana kwa matukio kama haya. Na ukumbuke ni matokeo ya moja kwa moja tu nikiwa hii ni kaunti gani? Elgeyo Marakwet. Eneo gani? Eneo bunge gani? Marakwet East. Ni vizuri sana. Labda niko na mzee. Mzee pia aka hapa. Mzee, labda kwa wewe kuweza kuhudhuria sherehe kama hii ya siku ya leo iko na manufaa gani kwako?
Nzuri sana, watu wanaendelea vizuri.
Kwako kwa kuweza kuhudhuria sherehe hii iko na manufaa gani kwako?
Iko na furaha.
Uko na furaha?
Sana.
Labda kwa mpenzi mtazamaji unaweza mueleza nini inaendelea hapa siku ya leo kabisa?
Ni harusi kubwa, watu wanasherehekea vizuri sana.
Aha.
Kwa usalama, kwa sababu usalama wa pande huu saa hii unaelekea vizuri.
Kwa hivyo Usalama huko Aha.
kabisa.
Labda kwa kusema we pia una supervise ama naona ukizunguka ukiangalia mahali penye nyama imechinjwa, ukiangalia we unafanya shughuli gani kabisa hapo?
Ni mtoto wangu sasa nataka kuangalia vile watu watakuja kushiba baadaye.
Oh, okay. Pia kanisa, sherehe inafanyika katika sehemu ya kanisa. Kanisa inahusika aje na maneno kama hii ya harusi? Inahusika aje?
Anahusika kwa maneno ya Yesu Kristo, tunafuata njia yake ya Yesu.
Okay.
Kazi inaendelea smart.
Okay.
Tunataka tuhakikishe hii sherehe ya Lamo bwana ing'are kabisa.
Okay, labda ulikuwa unaniandalia chakula, sijui kama iko tayari.
Nyama yako iko tayari mzee.
Nyama yangu iko tayari?
Tayari kabisa.
Umenichomea ya mbuzi, ya ng'ombe?
Mbuzi.
Ya mbuzi.
Yes,
kwa hivyo mpenzi mtazamaji ajua mwana Enoka atakuwa anakula mbuzi.
Sawa sawa kabisa.
Labda ungependa tu watu wajue majina yako.
Kwa mimi majina yangu ni Mwalimu Lawrence Kirop.
Mwalimu umefika kwa sherehe kama wewe unasimamia idara gani?
Mimi katika hii sherehe mimi ni general manager ya hii kazi yote.
Aha.
Na kisha kila kona ya pembe hii iko sawa. Nyama iko sawa, ugali iko sawa, vile umeona kazi ni
Kwa hivyo upande wa mulo nikiona wewe ninapika sauti.
Ukiniona yani hata mate itiririke.
Nikihitaji soda nasema soda.
Mapema.
Nikisema maji ni maji.
Mapema.
Sasa nimeshaitisha. Asante sana, asante sana. Kumbuka matokeo yote tu yanafurahisha sana. Kumbuka mambo kama haya wakati tunayapata tunasema tu asante sana kwa Mwenyezi Mungu. Ikizingatia pia mzee ameweza kuelezea tu maneno ya usalama, anasema usalama imerejea sehemu hii na tunasema tu ni asante sana kwa Mwenyezi Mungu kwa mambo kama haya. Na yote bado tu na matokeo ya moja kwa moja nitakuwa nakuletea tu na utakuwa unafurahia sana. Kumbuka wakati unaniita tu Omwana wa Enoch, hauwezi kuwa unakosea mahali popote.